Na tano, mwana michezo kokote ambako liko, muda sahihi wa kutazama taarifa za kimichezo ambazo tuko nazo kupitia namba 10 ya TVE. Uchambuzi uliotukuka pia unaopata hapa hapa hadi saa 9 kamili za alasiri, saa 3 zenye ujazo wa uchambuzi uliotukuka zaidi kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ninayekualika ni mimi mwenyeji wako farasi wa vita Jonas Emmanuel Maziku, nikiwa na wachambuzi kwenye Kickoff number 1, Ticha Tiga na Lukinja sambamba na Zuberi George Mkalaboko. Wote tunaenda kutazama kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, namna gani ambavyo wanaweza kufanya marekebisho kwenye kikosi chao kuelekea msimu ujao ili warudi kwenye matumainio ya kuwa mabingwa wa michuano ya kimataifa. Fahamu kuwa Simba anashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao sambamba na Young Africans, huku Singida Black Stars sambamba na Azam wakitimkia kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ni marekebisho aina gani Simba wanastahili kuyafanya? Tutayatazama hapa kwenye Kickoff number 1. Huenda hata benchi la ufundi litekenywe kidogo, tutasikiliza wachambuzi kila ambacho wanakisema. Lakini kupitia Kickoff number 2 ni mwendelezo wa michuano ya French Open. Tunafahamu kinachoendelea kule nchini Ufaransa hivi sasa, kila kona ni French Open, lakini kurasa za magazeti pia tutazimulika. Unapenda review, preview, zote zipo kwa ajili yako. Mtukati pia mgeni yupo kwa ajili ya mahojiano maalum ambayo unastahili kufahamu kinachoendelea kwenye nyanja za kimichezo. Na karibu tuanze Kickoff number 1, japo na nafasi ya kushare na sisi chochote kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukifika kwenye TVE unatupata vema kabisa kule Instagram, lakini ukisogea kwenye ukurasa wangu wa Farasi wa Vita kule Instagram pia nitasoma ujumbe wako kwa kila ambacho utakiandika kuhusiana na Simba Sports Club wafanye nini kuelekea msimu ujao. Ticha Tiga na Lukinja wenye sifa za kuwa hata mkurugenzi wa ufundi kwa sababu ni kocha, sambamba na Zuberi George vile vile mna sifa hizo wote kwa pamoja. Simba wafanye nini msimu ujao? Tunakukabidhi Simba hii hapa ticha, kuelekea msimu wa 25 26, utabomoa kuanzia sehemu gani ambako utajenga?
Kwa kwanza nitasubiri msimu uishe, ambapo niangalie ni high mark pale sehemu ambazo naziona zinahitaji maboresho.
Hadi sasa Simba mechi walizocheza msimu ulipofikia, ticha, kuna wachezaji bado hawajajulikana kama kocha hajatambua wabaki au waondoke hadi sasa.
Sasa hiyo inakuja na kwamba unamleta nani aongeze nini. Ndio maana nitaka kutofautisha ushiriki wa Simba katika level ya ndani, si ndivyo, na ushiriki wa Simba katika level ya kimataifa.
Okay.
Kwenye level ya kimataifa, kwa ile challenge walioipata kwa timu bora kama Berkane, wanatakiwa kutengeneza quality ambayo inawiana na Berkane. Yumkini akapata nafasi ya kucheza fainali. Je, opponent atakuwa na nguvu kwa kiasi gani? Hicho ni kitu cha kukiangalia. Sasa kuna maeneo ambayo kwa haraka katika level ya kimataifa, kwa level ya ndani timu ile ile inaweza ikakupa matokeo vile vile, umenielewa? Lakini kwenye level ya kimataifa kuna quality kubwa ambazo zinapaswa kuongezwa, hususan kwenye maeneo matatu.
Ndio.
Maeneo ambayo ninasema mimi nayaona mimi ni kwenye safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi kunaweza kukawa kuna haja ya kupata center back mwinginewe ambao anaweza kuja kuongeza kile kilichopo kutoka kwa hawa waliopo. Maana yake labda kama Karaboue anakosekana au Shemaloni, kuna mtu anaweza kucheza effective kama ambavyo aliyopo anaweza kucheza pamoja na kina Hamza, kwa sababu pale nyuma yake kuna wale mabwana mdogo wengine akina Hussein Kazi hawachezi.
Ndio.
Lakini eneo kubwa ambao ningeenda kujikita ni kwenye idara yao ya midfield. Unajua midfield tuna varieties tofauti za kutoka idara ya midfield.
Ndio.
Midfield ya tatu. Midfield ya tatu unatakiwa uwe na CAM. CAM ni CAM, maana yake central attacking midfielder. Alafu kuna midfielder, central midfielder CM, alafu kuna DM defensive midfielder. Sasa kwenye level ya kimataifa unaona kwamba wanatakiwa kupata mchezaji ambao kwa haraka ungesema wampate namba 8 mwingine aliye bora, wampate namba 6 mwingine aliye bora, alafu labda na pale juu kwenye striker wa kwanza kwenye namba 9. Wakiwapata hawa wapya walio bora zaidi ya hawa waliotoa huduma yao katika msimu huu, wanaweza kwenda nchi ya ahadi. Yeah.
Sawa. Simba hadi sasa ilipofikia Zuberi, ukitazama msimu mzima huu mpya kwa ulioisha kwa FADLU Davids, asajili sehemu zipi? Abomoe sehemu gani? Aongeze sehemu gani?
au hata Simba wenyewe wabadilishe benchi la ufundi sehemu gani?
Kwanza wanahitaji mshambuliaji mbunifu mwenye ukomavu.
Mshambuliaji?
Mbunifu mwenye ukomavu. Kwa maana haina maana Simba wana washambuliaji wapo, lakini wanakosa ubunifu na ukomavu. Ndio maana zile mechi ngumu wanazowekewa shinikizo tunaona washambuliaji wao kama hawatoshi. Sasa moja ya eneo ambalo Simba wangesajili kwangu mimi ni mshambuliaji mbunifu mwenye ukomavu. Lakini pili, kupata viungo wenye ufundi. Fabrice Luamba Ngoma, Kagoma, wote wanacheza physicality sana. Kwa mechi ambazo zinahitaji ufundi tunaona unapungua. Tena Luamba ni pengine anatumia sasa hivi ufundi kwa sababu ya umri wake na mikimbizano, lakini ule ufundi sana haupo. Wanacheza physicality sana. Mechi ambayo inahitaji ufundi wanapotea. Sasa wanahitaji kupata timu iwe inaweza kuswitch kwenye zile tactical favor, kuwa na kiungo ambaye ana ufundi sambamba na nguvu.
Ndio.
Lakini kingine ninachokiona kutoka kwao kwenye eneo la kiungo ukitoa, wanahitaji pia kupata winga mwingine mwenye ufundi zaidi kuliko nguvu na kasi.
Okay.
Mutale, Mpanzu wanakwenda. Mutale, Mpanzu iko tofauti. Mutale ni kiungo mwenye ufundi. Mpanzu ana nguvu na kasi, ufundi kiasi. Kibu ni nguvu zaidi na kasi. Kuna mechi zinahitaji ubunifu na ufundi ili kuifanya timu hii iwe na tactical options. Ndio kitu ambacho nakitazama. Lakini pili, naona pia kwa fullbacks wao wanahitaji kupata fullbacks mbadala wa Kapombe na Shabalala ambaye ataendana na mapambano ya kiubunifu na uwiano wa timu kucheza. Sasa hivi ukimkosa Shabalala kuna kitu, ukimweka Shabalala kuna kitu kinapungua. Ukimkosa Shabalala akija Valentino Noma pia kuna kitu kinapungua. Sasa ni eneo ambalo pia nadhani Simba waliangalie. Lakini ukitoa hapo goalkeeping, wanahitaji pia kuwa na goalkeeper ambaye anaweza kumchallenge moja kwa moja Kamara msimu ujao, kwa sababu ukimwondoa Pimpin Kamara akija Ali Salim, timu haiwi bora kiufundi, anakuwa goalkeeper ambaye anadaka kama zamani, kazi yake kuzuia miamba mitatu.
Msimu ujao
Timu haiwi bora kiufundi kuanzia kutengeneza shape nyuma kucheza. Na mpira wa kisasa tunasema matarajio yote ya timu kushambulia yanaanzia kwa mlinda mlango, maana ndio mstari wa kwanza wa mashambulizi. Sasa lazima una mlinda mlango ambaye ana quality inayoshindana na Kamara. Wakati mwingine Aishi sasa Aishi wanamwacha, nadhani unajua shida ya Aishi na Simba ni hawa watu wamewekea fundo la moyo.
si ndo Aishi Manula wamemwacha ama wanamwacha?
Aishi na Simba ni kinyongo tu ndio kimefanya mambo yasiendelee, na hakuna namna ya kubadilisha hiki kinyongo, kwa sababu kwa kudhihirisha kinyongo, kinyongo kilianza kabla ya usajili wake. Kwa hata alivyosajiliwa watu wana kinyongo naye mpaka tulipofikia. Maelezo yamekuwa mengi, lakini ni kinyongo. Sasa kwa maana kwamba kwa mlinda mlango wana haja hawa kuwa na mlinda mlango mwingine mwenye ubora.
Kabla hujatoka kwa Manula, unadhani Simba wameharibu maisha ya msimu huu kwa Manula ama Manula kajaribia yeye mwenyewe?
Manula sio Simba ameharibu maisha yake. Walioharibu maisha ya Manula ni watu wanamsimamia Manula. Kwa sababu lazima mulinde viwango vya wachezaji kwa mikataba. Lazima ulinde heshima ya mchezaji kwenye mkataba. Manula na Simba ilitosha ile ile baada ya dabi na makelele yaliyokuwepo. Kwa mtu ambaye anajua nini kitaendelea baadaye na vinyongo vilivyokuwepo, ilikuwa ni marufuku kumpa mkataba mwingine Manula. Lakini walikubali kusaini, matokeo yake amesaini kwa watu ambao wako tayari. Kwa sababu mkataba wa Manula umesainiwa na mtu ambaye afanye kazi na Manula. Watu waliomsainisha mkataba wa Manula wakamwambia sasa mleteni na hapa achezi hapa. Ndio kilichotokea. Tafsiri yake ni kwamba kama kulikuwa na kipengele cha kulinda kipaji cha Manula, maana yake huwezi kumsainisha mchezaji wangu kama hutompa nafasi ya kucheza. Unamwona Casemiro Manchester United ana mkataba wa kucheza. Wanaenda na uzee ule ule na makosa, lakini ana mkataba. Kwa hiyo kuna wakati coach inabidi uswitch kwa mahitaji ya mchezaji acheze. Sasa Manula ni mchezaji ambaye kasainishwa mkataba na watu walimthibitia hutocheza kabla ya kusaini. Na kasainishwa na watu hawajacheza. Tafsiri yake ni kwamba watu waliangalia kipato bila kuangalia faida ya mchezaji. Kwa ukirudi kwa Manula, shida ni yeye mwenyewe na management yake iliyokubali kuingia kwenye eneo ambalo watu hawakuhitaji, ila fedha zimekufanya ukae. Sasa hapa wewe utalipwa posho, utakula na kila kitu utafanya, ila sisi hapa hatutokuthamini. Ndio kilichotokea kwa Manula.
Sawa, Ticha Tigana Lukinja, nikirudi kwako kwa namna ambavyo umeitazama Simba, umetaja maeneo matatu ambayo Simba wanahitaji kuboresha, lakini huenda kuna kitu mnakiona nyinyi wachambuzi ambao pia ni makocha, labda kwenye benchi la ufundi la Simba kuna namna kocha msaidizi yoyote anatakiwa kuongeza nguvu zaidi, au benchi la ufundi la Simba yenyewe lisiguswe hata kidogo kuelekea msimu ujao, Ticha Tigana?
Yeah, benchi la ufundi nowadays ni taasisi ndogo kwenye taasisi kubwa. Kwa hiyo coach FADLU baada ya kumaliza msimu, wakati unaandika ripoti na tathmini ya wachezaji moja moja, unarudi kuangalia kwenye benchi la ufundi nani amekusaidia kwa kiwango gani.
Mategemeo yake ya msimu ujao ukiona yako chini unaweza kumuondoa. Kwa hiyo hii ni dhamana moja kwa moja kwa kocha Fadlu. Kwa hiyo Fadlu kwanza na propose abaki kwa sababu kaonesha katika muda mchache maendeleo ya kiufundi kwenye timu. Timu kwenye pitch unaona ina accelerate, inacheza vizuri. Kwa hiyo unaona kuna hatua ambazo Simba anazipiga kwa kupitia Fadlu. Kwa hiyo Fadlu napendekeza awepo, lakini mahitaji ya kwenye benchi la ufundi yatoke kwa nani?
Ndio.
It is obvious yatatoka kwa Fadlu. Kwa maana labda kocha wa magolikipa na physio, fitness coaches ndio watu ambao wanafanya nao kazi kwenye department. La mwisho ninafahamu kwamba taratibu za vilabu kama hivi haviwezi vikaacha benchi la ufundi tu likawa la wageni watupu.
Ndio.
Lazima kuwe kuna wasoma dira au mwelekeo wa klabu inaenda wapi. Sasa hapa ndio unaona na kina Suleiman Matola, kuna mtu mzoefu sana kwenye nafasi ya umeneja, Roy Mamu, unaona kama ni watu ambao wana deserve kuwepo katika awamu zote kwa ajili ya kusaidia hawa maexpert wa kigeni. Kwa hiyo kwenye benchi la ufundi kwangu mimi, mawazo yangu yasitoke kwa uongozi kwenye kuboresha, yatoke kwa kocha kama anahitaji msaada zaidi.
Kama anahitaji msaada zaidi.
Lakini yeye mwenyewe ana qualify na ni mtu sahihi kuendelea na Simba.
Uligusia eneo la ulinzi ukasema wanahitaji kuwa na beki mwingine wa ziada, si ndivyo Zuberi? Sasa najiuliza kwa moto wa Chamou aliouwasha, kwa moto tuliouona wa Che Malone Fondoh, kwa moto wa Abdulrazak Hamza, lakini kijana wetu Athmani Kazi, Hussein Kazi ndo anademadema.
Hussein.
Sasa kama anakuja beki mwingine unamuhitaji, wewe unamuhitaji aje acheze na nani Zuberi George? Kwa sababu anaweza akaja na kakaa benchi ikawa haina faida.
Simba haihitaji center back.
Haihitaji center back.
Simba inahitaji full backs na kiungo mkabaji full
Ah, ulisema full backs. Teacher ndo uligusa center back.
Yes, mimi niligusa center back.
backs, kwa sababu
Nitarudi kwa full back. Teacher, kwa nini center back? Simba wanahitaji center back wakati wanao wachezaji imara kabisa kwa idara ya ulinzi.
Wana wachezaji imara.
Che Malone wa moto,
Yes.
Chamou wa moto, Hamza ndo hivyo.
Yes, wote wana uwezo mzuri lakini kwa level ya ndani. Ndio maana tumezungumza kwenye level ya nje. Juzi director wetu angekuwa anatupa clip ya goli la kusawazisha la nani?
Berkane.
La Berkane. Kuna vitu vinaonesha wazi. Kuna vitu vinaonesha wazi my friends. Karaboue kashikwa na mshambuliaji. Mshambuliaji mpira unakuja. Mpira unakuja. Si ndivyo? Kambana mshambuliaji ndio kambana beki kiunoni. Alafu ka twist body, si ndivyo, kuhide mpira upande huu. Alafu kageuka. Yes, nadhani tumeletewa hii.
Hii hapa.
Alafu tutarudi kuangalia kwenye level ya kimataifa kwenye angalia yule mshambuliaji.
Okay, sawa, hii hapa.
Akianza nyuma hapo kuna kitu tutakipata hapo ambacho kita reflect uhalisia. Ndio maana nimerudi kusema hivyo. Yes, hapa mbele kidogo tunaomba director turejeshee nyuma kidogo. Pasi wakati inatokea huku tunaona mshambuliaji anavyokwenda kumzidi maarifa mlinzi kwenye mechi inayohusisha fainali.
Ambaye alikuwa ni Chamou.
Chamou.
Okay.
Yes. Bado mtu wa pili huyu ambaye anakwenda kuanguka.
Nouma.
Noma anakwenda kuanguka.
Nouma sasa kutana na Bambi, ile Bambi ikamzidi pumzi.
kapiga mpira umezuiwa.
Yes, nataka turudi kwa mtu wa kwanza pale. Umenielewa? Nafikiri director anahangaika kutuletea picture nzuri maridhawa.
Sawa.
Utaenda kuona kitu hiyo hapo. Mwangalie anavyomzunguka mlinzi kwenye mechi ya fainali. Karaboue bado ana walakini kwenye level ya kimataifa kuweza kuiwajibikia Simba kwenye center back. Ndio maana naona kuna mahitaji ya moja kwa moja ya center back hapo.
Okay. Angeweza kucheza ule mpira kabla hajaingia kwenye box, madai yako Teacher Tiga Mkunji.
Nyuma hapa kuna kitu anafanyiwa hii. Yes, tupate wakati mshambuliaji anapokea mpira, utaona my concern. Hapo yes, naona yes, wow, good.
Hapo.
Umeona alichochukua alichofanya?
Kamzunguka kaondoka. Alivyoturn nimeona
Alivyotani. Nilikuwa nawaambia watu hizi katika method of defense.
hii hapa anaichukua hapa, pap kaondoka.
Yes, wow. Mlinzi yule anamwescort mtu kwenda kuleta madhara.
Anageuka naye yani.
Na hii mechi ya fainali, na tulisema ile goli jinsi gani lilivyovunja mioyo ya wachezaji kwenye Simba siku ya juzi.
Sasa haya ni makosa tunaona mpaka Ulaya kila siku walinzi wanafanya kwenye sanduku.
Ulaya pia unayaona Zuberi.
Kila siku. Unajua kuna aina ya makosa kwenye football, hayo ndio general play ya mchezaji.
Sasa
Hakuna mchezaji anashindwa kufanya individual mistake. Anafanya tu, inategemea umempata eneo gani.
Ndio.
Simeelewa vizuri. Na ingekuwa ni hivi watu tungekuwa hatuna mchezaji hapa, tungekuwa tunacheza na malaika.
Kwamba wasikosee.
Lakini haya makosa tunayashuhudia kila siku.
Labda hoja ya ticha ni kosa la kawaida sana ambalo yeye angeweza kutorahisisha vile.
Binafsi nataka kusema nachoangalia
Yaani tusihalalishe kosa kwa sababu watu wa Ulaya wanafanya.
sio Ulaya anafanya. Yaani ile haiwezi kumdisqualify Chamou Karaboue kwamba sio ulinzi bora kwa tukio kama lile peke yake.
Okay.
Kwa nini? Unaangalia ulinzi, majukumu yake kwa ujumla ya ulinzi yakoje, yeye kama mlinzi anachezaje. Lakini tukisema vile basi utarudi hata yule mlinzi wa Berkane alivyofunga Mutale, wale sio walinzi wale, wote wakasajili wengine wapi? Lakini unaangalia performance wise, Chamu kwenye kiungo safu ya ulinzi ya Simba kaimarisha mipira ya juu, kaimarisha kuchezesha timu. Huwezi kumkuta na create fumbles kirahisi. Chamu ndio mlinzi ambaye watu wanamuona kama hafai kabisa, lakini ndio ana perform katika kiwango ambacho hakuna mtu anacheka naye. Lakini kuna masikio ya watu watakwambia huyu ni mlinzi ambaye ukimtikisa anapoteza mpira. Ulize ni mechi gani kafanya makosa. Of course lile ni kosa la kiulinzi, lakini nakuuliza, hakujawahi kuwa na mlinzi bora mbele ya mshambuliaji ama kuwa one on one. Labda huyo mshambuliaji asiwe mzuri.
1-on-1 kama ame possession iko kwa mshambuliaji anamface back, ndio unaweza kufanya utundu zile labda
Kwa sababu ule mpira ni direct pass.
Kumchelewesha vile.
Unajua nimetofautisha pass. Direct pass inakuja kwangu. Wewe nimekuscreen na body. Chamu kafichwa na mwili. Yule Basene ni mshambuliaji mkubwa. Hii tukirudisha tukuta makosa mengi wanafanya nini? Direct pass sio pass kwenye space utasema ungeweza kufanya toe tackle au kufanya straight tackle. Direct pass inakuja. Nimekuscreen huko nyuma. Na mimi nimekuja kwa sababu ya uzoefu wake yule kaiweka kwenye engo. Alafu engo kwenye mguu wake sahihi.
Nakuelewa.
Unaona kilichofanyika? Kwa wakati mwingine uangalie ufundi ambao kalazimishwa beki kufanya makosa. Direct pass. Kwa kwanza nimekuficha. Huwezi kwenda kwenye mpira kuattack. Umekuja nimeuleta kwenye engo. Unaona shida inapokuja? Unaona sasa kwenye engo, kwenye eneo sahihi. Lakini kumbuka wakati Chamu anafichwa, fullbacks ambaye alikuwa jirani na Chamu walikubali kumwachia upenyo. Basena kafinya kaja ndani. So unaona vitu vingine sasa. Sasa ukirudi huwezi kumdisqualify moja kwa moja yule mlinzi kafichwa nyuma kwa screen. Na
Ticha, ungekuwa ungefanya nini kama ni Chamu pale, ama Chamu alistahili kufanya nini yule mpira aonekane kafanya kitu kizito na cha maana sana kuliko kuruhusu mtu kamgeuza kaenda kufunga?
Yes, na Karusu kwanza, Chamu ukimwangalia height yake mrefu, ana bodi kubwa kabisa ambayo ameweza kwenye principles za ulinzi tunasema kuna vitu tunapaswa kuvifanya, man to man marking au police marking, kwa maana wewe umemkaba mtu, umekaba zoni, alafu unatumia high bridge.
Ni mrefu.
High bridge ndo tunakuja maarifa binafsi ya mtu, lengo ni kumdhibiti kwa mfano unaotolewa kumdhibiti mhalifu asilete athari kwako. Sasa mhalifu ndo kakudhibiti wewe, alafu kenda kakuathiri. Alafu pia tunapomzungumza Karaboue, mimi sijaangalia mechi moja ya kumdisqualify Karaboue. Nimeuangalia chungu mzima, ziwe za ndani ziwe za nje, na tunakwenda kwenye hitimisho mechi kubwa kama hizi ambazo wakati una focus usajili wa mchezaji mgeni ndio unaangalia matumizi yake, unamhitaji eneo gani, unamhitaji kwenye moment kama hii.
na kwa mfano mmoja tuliangalia mechi hapa ticha ya Liverpool kafanywa vile vile Van Dijk, beki wa dunia wamemrugusha kwenye tatu kwa mechi naye beki bora duniani.
Van Dijk, yeah. Beki bora duniani.
Unasema kuna wakati moment zingine zinatokea kwenye football.
Umegusia eneo la fullbacks. Kwa Zimbwe na kwa Kapombe unahitaji kuona Simba inapata wachezaji ambao wanaweza kucheza juu yao. Kaja Valentin Nouma, watu wakaanza kuona na ubora sana, lakini bado kashindwa kucheza mbele ya Shaba. Kaja Kijili ndo kabisa kapotea, Duchu kaamka. Sasa nani aletwe? Nani bwana Zuberi George?
Mwenye quality kuzidi hawa kwenye uwiano wa kucheza. Kwa mfano Valentino kaja mzuri, ana kasi, pasi nzuri sana, lakini ule ubunifu wa eneo la mwisho kuweza kushambulia, Zimbwe ana ubunifu mzuri, Valentino ana kasi nzuri, naye anaweza kucheza ile fullback ya kwenda akanyanyue cross peke yake. Zimbwe anaweza kaenda akaja kutengeneza mashambulizi akiwa anachezesha timu, kwa maana kama wanakwenda mobility, ndio tofauti unakuja. Uwezo wa kuretreat back, kasi nzuri yuko nayo Valentino, kasi kidogo iko chini kwa Zimbwe, nafikiri kwa pia umri wake. Kadhalika kwa Kapombe, uwezo wa kubalance kushambulia na kutreat back mzuri sana kuna kushambulia zaidi. Kutreat back kuna shida. Tafsiri yake ni kwamba wale wengi wanaokuja mshale uko chini kuliko hawa. Sasa hii Simba itazame makosa na magoli yanakofungwa ni maeneo ya fullbacks wao. Mengi yanaratibiwa. Piga mpira nyuma fullbacks wao ni tatizo. Rejea mechi ya kwanza na Berkane, rejea mechi zao za ligi, magoli mengi ukitaka kuwa concede kwao piga kwa fullbacks wao. Sasa haya ni maeneo ambayo unahitajika kupata watu ambao wanaweza kuwa na kasi ya uwiano kwenye mapambano, maana ile reaction speed. Hicho kitu ambacho nakitazama kutoka kwao, lakini sio kasi ya uwiano wa mapambano, uwezo wa kuweza kudestroy the attacking lanes za wapinzani, mistari ya mashambulizi ya wapinzani pindi ambapo nyinyi mmenyang'anywa mpira mkiwa mmetoka kushambulia. Haya ndio maeneo ambayo pia kwa Simba nayaona, Lakini pia energy ambayo inaweza kaifanya timu iwe kwenye uwiano. Kwa mfano sasa hivi mtu kama Shabalala upate energy yake ndani ya dakika 90. Na hata akitolewa hakuna mtu anakuwa na masikitiko. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anapata quality yake ndani ya dakika 90. Pace and power unaipata ndani ya dakika 90. Faida yake ni kwamba apatikane mtu anaweza kukupa hicho kitu, yeye aendelee kuwa mtu bora katika eneo hilo kwa nafasi ambayo anaipata. Kama atakuwa kaanza yeye, basi anaikuja moto wake sana. Lakini sasa hivi iko tofauti. Akianza yeye anaweza kaja Valentino na moto usiwake sana. Ndio maana unaona Valentino ameshindwa kumbiti mpaka leo. Anapewa nafasi lakini bado ile nafasi hajaivaa kugeuza yale majukumu. Uzuri kwa umri, pace, lakini bado ile quality ambayo anaitoa Shabalala yeye kashindwa kuibiti. Tafsiri yake lile ni eneo ambalo linatakiwa lipate mtu sahihi sana kwa wakati huu kuisaidia timu. Na uzuri Shabalala anaweza kucheza kwa ukaribu na goli. Mimi ungeniambia katika hii timu kucheza, basi kuna wakati Shabalala ndio asogee juu, Valentino akae chini. Kwa sababu huyu ungemchange kama ambavyo tumeona mtu kama nani Ashure Young anavyobadilika.
Maisha yangu
Alikuwa ni mzuri wa kwenda ndani, ndio maana kuna wakati anatoa fullback watu wanampeleka acheze kama winga. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wake. Shabalala ni mzuri sana kushambulia ndani na hasa mzuri akiwa anacheza na wenzake kwa sababu ana ufundi wa jirani zaidi. Lakini Valentino Noma ni yule ambaye anatumia pace na power yake kwa kwenda kushambulia. Anashambulia kama fullback sana. Shabalala wakati mwingine anacheza kama wingback, kiungo mshambuliaji.
kama kiungo mshambuliaji.
Kwa nini? Kwa ubunifu. Sasa kwa ubora wake na kasi yake inayopungua, lazima utunze energy yake kutafutia mtu ambaye ana mbadala wa kutimiza majukumu ya ubeki na kama wingback. Ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwake.
Nakuelewa. Sasa Ticha Tigana, kwa namna ambavyo umeizungumzia maeneo sahihi ya Simba kufanya usajili, pia kuna mahala mimi nataka tuulizane vizuri. Eneo la namba 6 wa Simba, anatosha Yusuf Kagoma? Na kama anatosha, ni nani wa kusaidia pindi ambako Yusuf Kagoma anakutana na shida ili Simba iweze kufanikiwa zaidi kimataifa?
Ndio nilianza napo hapo. Labda yes, DM defensive midfielder, nikasema CM
Ulipagusia hapo idara namba 6.
CM.
CAM kwa maana attacking midfielder na central midfielder CM. Hawa watatu wanao operate katika triangle shape ambao ndio siku hizi ndio wabeba maono ya timu. Ndio nilishazungumza kwamba naona kuna walakini, kuna haja ya watu kuongezewa pale. Kwa mfano
Nimekuuliza hivyo ticha kwa sababu kuna baadhi ya watazamaji wetu wanaamini kwamba msimu huu Simba kacheza bila namba 10 pase. Kuna watu wanaamini Simba kacheza bila namba 8 kwa maana ya Kagoma na Ngoma walikuwa wanacheza double pivot. Hakuna namba 8 asili, ndicho ambacho Simba walikuwa wanapata naso shida kuna wakati. Ni
maoni yangu kwenye eneo hilo ya kiufundi tena,
tupe kiufundi inakuwa.
nowadays position ni kitu kingine, role ya kucheza ni kitu kingine. Ndio maana wakati nazungumza uwe na kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji, si ndivyo? Na kiungo wa kati. Maana yake kama mkabaji atapora mipira, atampa yule wakati ambao it's obvious anakuwa mchezeshaji namba 8 CM, Central Midfield, ambao mimi ndio ilikuwa wizara yangu ile, au CMA kwa maana Central Attacking Midfielder, kwamba mimi kiungo mshambuliaji. Hizi ni role. Ndio maana hao wale ukiona wanacheza kwenye triangle, kuna wakati triangle ile inageukia chini, namba 8 anakuwa huku, anakuwa huku, namba 10, namba 6 anakuwa hapa, imeshape chini. Kutokana na majukumu hayo ya ndani ya mchezo, inaweza ikageuka ikashape juu. Ndio maana nimegeneralize kwamba hakuna jinsi Simba unahitaji kurekebisha maeneo hayo. Azma yako labda niwe namtaja tu mtu mmoja mmoja kwamba fulani atoke aingie mtu fulani kwenye hiyo nani, lakini
Yaani Maziku ulikuwa unataka ataje kwa formation, teacher kataja kwa position.
Kwa position ya
Sasa coaches wanataja position. Wengi wanaozungumza mpira wanazungumza kwa formation. Ndio utasikia 4 2 3, namba 8 wewe, ile ni formation.
formation na namba, watu wamekali namba 8 awe 8.
Na ndio maana anajaribu kusema kwamba mbona alisemea sema kwa sababu alisema kwa position kwamba eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo mshambuliaji, eneo.
Ticha kaieleza vizuri.
Nafikiri kwa tunauliza maswali yanatofautiana na maswali, lakini tunachokisema ni tofauti kwenye nafasi.
Yeah. Kwa hawa watu tunawasaidiaje kwenye kuwapa elimu zaidi Bwana Mkalaboko msimu huu?
Kwa ndicho ambacho nakiona.
Tuwaaminishaje kwamba Simba walikuwa wako kwenye maeneo kwamba wamecheza na namba 8, alikuwepo namba 6, alikuwepo namba 10 vile vile, si kama ambavyo wanaamini kwamba kuna wakati Simba ilikuwa inawamisi hao watu. Wanatoa na mifano kabisa Zuberi George. Kwa mfano fainali, kitendo cha winga zile mbili Mpanzu na Mutale kwa wanaingia ndani kusaidia eneo la kiungo, wakawa wanaamini pengine hakukuwa na kiungo namba 8 na Ahoua alikuwa anacheza maeneo mengine, ndio maana wale watu wakawa wanaingia kuongeza nafasi. Mzee wangu,
Hapana, ile ndio nidhamu ya nafasi.
tunapata changamoto, maswali mengi mtandaoni,
Ndio kuwasaidia watu, wanasema positional discipline. Mpira wa kisasa utofauti ni kuwajibika kiwanjani, sio nafasi za kucheza. Sababu tunaamini winga anacheza pembeni, sio tafsiri yake.
ndivyo.
Fullback anacheza nyuma, sio tafsiri yake.
Lakini siku hizi kuna mafubeki wanaingia wanacheza kama kiungo ndani.
Kwa nini siku hizi tunakwambia unalinda na walinzi watatu?
Kwani kimuundo walinzi wa kulinda ni wangapi? So ona football ilivyobadilika. Kwa hiyo majukumu ndio yanayobadilika. Kwa mfano, kwa nini siku ile ulikuwa unamuona Mpanzu anashuka chini kucheza? Kwa nini ulikuwa unamuona Mukwala na Mutale anashuka chini kucheza?
Mutale.
Kwa sababu eneo la midfield ukiwacha viungo peke yao, Berkane walikuwa idadi inakuwa kubwa. Kwa hiyo kimajukumu nyinyi mtakimbia eneo kubwa. Wakati tunapanga mashambulizi, njoeni tuchukue mipira chini. Kama tukipoteza itakuwa rahisi, tuko jirani tunakaba. Unaona hiyo tactical shape. Ndio maana uchezaji sasa hivi unaangalia namna ya majukumu. Wewe namba 10, hata namba 9 mwingine. Huwezi kumuona muda wote kasimama na walinzi. Hatuna mpira, njoo kwenye majukumu ya ukabaji. Tuna mpira tutakwenda kushambulia. Sasa ni majukumu na staili mnaotaka kucheza, mnataka faida eneo gani? Simba kwenye mechi ya juzi walikuwa wanataka faida kwenye midfield na iliwalipa. Kwa sababu walipokuwa wanakuja wakina Mpanzu chini, wanakuja ndani. Na ndio maana aliachwa nje Kibu Dennis kwa sababu yeye anacheza out wide player. Kwa kuwa wewe mnacheza ndani, njoeni tuko jirani hapa. Faida yetu tukipoteza tutanyang'anya haraka kwa sababu tunataka tuwape pressure. Tukiwa tunakwenda kushambulia, twendeni kwenye maeneo tunashambulia, na ushambuliaji wetu hatushambulii pia tukijitengenezea ugumu. Manake mnapokuwa mnafanya deep saving chini, manake mkiwa mnashambulia mwende mobility ili msiachane mbali. Huwezi kushambulia kwa kupiga mipira mirefu, wale nao watakuwa wengi, mipira itakuja kwenu. Na ndio maana walikuwa wanaenda na zile quick passing, short and long pass, quick passing, wanakwenda wanafanya kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu mnufaike na matukio. Kwa wakati mwingine mpira sio nafasi tena sasa hivi. Mpira ni namna mnavyowajibika kiwanjani kwa nafasi. Kwa hiyo mtu ukisikia double pivot unafikiri maana yake ni nini? Tunasaidiana majukumu kwenye nafasi na matukio. Tunakuwa kama tunashambulia, mimi namba 6 naingia sehemu la ushambuliaji. Ndio maana double pivot. Kama tunakwenda huku chini tunakwenda tunasaidiana kwenye ulinda. Ndio maana ya double pivot. Twende tushambulie kama minara, tunasaidiana majukumu. Sasa mtu akisikia double pivot basi namba 8 hakuna. Tunasaidiana majukumu kwa sababu football uwanjani faida yenu ni nafasi.
Ndio.
Sasa kama zile nafasi hamzitengenezi na hamwazidi wenzenu kwenye nafasi, mnapata tabu. Ndio maana unaweza kuona wale wale Berkane baada ya dakika 20 kupotea wakairudisha midfield tena, na wao wakarudi katikati kuongeza idadi ya watu. Kwa nini? Wakaanza kuwa foot Simba wanacheza out wide, wanaanza kucheza pembeni. Kwa sababu mtu akiwa anacheza pembeni, tafsiri yake kwenye midfield hampati zile passing gapping holes ili msogee kwenda ndani. Sasa football kuna wakati mwingine ni tactical discipline na positional discipline, nidhamu ya nafasi na nidhamu ya mbinu kumkabili mpinzani, ili kwenye eneo asipate uhuru wa kucheza kwa nafasi, na wewe unatengeneza ufinyu wa nafasi. Sasa na yeye anakuwa mbunifu kuzitafuta nafasi, kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Kwa hiyo mnashindana mpira kucheza katika mtindo. Ndio maana kuna coaches wengine wanaleta wachezaji ambao wana attract pressure. Mtu kama Mutale ana attract pressure. Ndio maana mechi ile akamtoa Kibu Dennis kwa sababu anataka pace. Sasa mechi inahitaji ku attract pressure. Kagoma aliletewa kiungo ambaye ana attract pressure. Wewe fundi kakae na yule anatumia nguvu nyingi, nguvu kazi. Nenda unampa cheda check, anasogea, kafika, umesogeza mpira, umepunguza mwendo, kala mguu. Ready. Kwa hiyo kuna wakati ni ubunifu kwenye football.
Sawa. Teacher, tumalize kick off number 1 kwa swali hili hapa. Kabla ya Elie Mpanzu kujiunga na Simba kwenye michuano ya kimataifa na hata ligi ya ndani, huyu bwana Kibu Dennis alikuwa bora sana, tena akitokea upande wa kushoto, kwamba alikuwa anaweza kufenti akapiga, lakini kaja Elie Mpanzu kapelekwa kushoto na anatumia mguu wa kulia kama Kibu Dennis, ikamlazimu Kibu kwenda kulia ambako hajawa mtamu sana, ndio maana akapotea. Inawezekana tangu Elie Mpanzu aje, kwa sababu kahamishwa sehemu kupelekwa kulia. Sasa huenda nikamwelewa Kibu Dennis anashindwa kuperform kwenye mstari wa kulia kwa sababu sio orthodox ama southpaw, kwamba angeweza kuchip in na kupiga kama ambavyo tumeona kina Sila na baadhi ya wachezaji wengi wanaotumia mguu wa kushoto wakitokea kulia. Simba wanamisi mchezaji wa aina hiyo ili kuamua pindi ambako timu imekamatwa. Left foot ambaye atacheza juu.
Hawamisi kwa sababu wanaye Mpanzu mguu wake wa kulia ni kama kushoto, kushoto kama kulia.
Hawamiss kabisa.
Anapiga miguu yote.
Yes, mimi mwenyewe huwa najaribu kuangalia strong foot yake ni ipi na weak foot yake, huwa siipati kwa Mpanzu. Kile ambacho anaweza kucommand kushoto, the same atacommand kulia.
Yote anapiga kwa uwiano.
Lakini wana bwana mdogo Orthodox Edwin, yes.
Edwin Balua. Edwin kashindwa.
Edwin amecheza sana kwa mzee nani Mgunda, kwa Mgunda akiwa pale pale Simba, na alikuwa na impact ikiwemo kufufua mipira iliyokufa, si ndivyo?
Benchika. Mgunda. Kufa.
Nafikiri na goli 2-3 Simba na mipira iliyokufa. Maana yake kama wangekuwa wanataka pattern ya hivyo wangemtumia Edwin Balua. Kilichofanyika kwa upande wa Kibu ni kudrop kwa fomu yake. Kibu kwenye mashindano haya nafikiri ana goli 2 kama si tatu, tatu, mechi moja
Tatu.
Ni miongoni mwa wafungaji wa magoli mengi kwa Simba.
anafunga goli 2.
Kwa hiyo kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho goli tatu nyingi.
Na alizifunga kabla Mpanzu hajaja, hajaanza kucheza.
Yes. Yes, baada ya hapo ndio maana nataka kuonesha kwamba fomu yake imeshuka, ndio maana ameanza kupata hii changamoto ya ya nafasi.
Sawa, Ticha Tiga na Lukinja, huyo Nazberi George Mkala Boko Master, mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, farasi wa vita, kick off number 1. Tunaifunga hivyo na kaa tayari kwa ajili ya kick off.